Ni maadhimisho ya Yanga Day yaliyofanyika tawi la Kabindi lililopo Biharamulo, mkoa wa Kagera. Katika sherehe hiyo, wananchi wa Kabindi walifanikiwa kuuza keki, ambapo kiasi cha pesa kilichopatikana kilikwenda katika mahitaji mbalimbali kwa ajili ya kuwapelekea watoto wa elimu maalum wa shule ya msingi Kabindi.
Kwenda kuwaona watoto wenye uhitaji maalum, kwa sababu lengo la kusherehekea Yanga Day sio kula na kunywa tu jamani. Kwa hiyo tulilofanya ni jambo kubwa, tushukuru Mungu kwa hilo. Sasa katika kwenda kule kuna changamoto moja kwamba tuweze tukasema tutoke wote hapa twende kule. Kwa mtu mwenye utayari yoyote. Sawa jamani, kama una utayari na hususan wale wenye jezi, twende na watoto kama 10 kwa ajili ya kuwaona watoto wenzao wenye mahitaji maalum, na sisi watu wazima ambao tuna utayari wa kwenda kule. Kama wewe labda una matatizo miguu, wazee, unaweza tukawapumzisha. Ila meza kuu tunaenda wote na viongozi. Mwenye utayari, usafiri upo hapo nje kwa ajili ya kuwaona wale watoto. Kwa hiyo ningeomba jamani, mwenye utayari twende hapo nje, tuondoke tu chap, tuwahi kurudi kwa ajili ya chakula, twende tukaone wale watoto. Kuwafariji na kuwaona ni vyema zaidi kuliko kuwapelekea vitu tu pekee. Twendeni tukawaone, tuongee nao, tupige nao story dakika 10 tunarudi.
Tumenunua vitu kwa fedha ili wao wafurahi. Naamini tuko mara salama, tuko shuleni na tumepata japokuwa ni haraka haraka wa Yanga. Nadhani mwenyekiti, karibu.
Yanga oi! Oi! Basi nadhani kama alivyosema hapa katibu wangu, tulichotuleta hapa ndugu walimu ni kwa ajili ya kuwaona vijana wetu ambao ni watoto wetu, kwa ajili ya kusherehekea nao sikukuu ya Yanga Day, kwa sababu dhumuni kubwa na sherehe hizi za Yanga sio tu kula na kunywa na kufurahi, bali ni kuangalia watu wenye mahitaji maalum. Ni wanafunzi ambao ni watoto wetu ambao ni wana Yanga, kwa upendo wao na moyo na ule umoja ambao tunauhubiri ndio tumeufanya kwa ajili ya kushiriki kidogo na kuni kidogo hapa pamoja na biskuti na juisi, ili wao wajisikie kuwa na Yanga wanasherehekea kama kwa hiyo tumeunganisha kwa hiki kidogo, kwa hatuna mengi zaidi ya hili. Kufurahi nao, kula nao inakuwa imeisha. Kwa hiyo tunaomba kidogo chetu kwa mikono yote na moyo wa wana Yanga tumeungana na nyie. Asanteni.
Na baada ya kukamilika kwa matendo hayo ya huruma yaliyofanywa na wanayanga Kabindi, walianza safari ya kurejea kwenye tawi lao kwa ajili ya kumalizia sherehe yao. Nikiripoti kutoka hapa lilipofanyika tukio hili, ni mimi mtangazaji wako Mwalimu Shabani Yusufu Shabani.